Huu ni mji wa watu wanene zaidi duniani, yaani unaambiwa mpaka mbwa naye ni mnene, ila hawa watu hula chakula kimoja kila siku. Sasa huyu dogo leo amechoka kula. Kuangalia dirishani alimuona kuna kunguru. Kunguru ghafla akaruka na akapaa juu. Dogo alivutiwa sana kuona ndege anavyoruka anavyopaa, akaacha chakula akatoka nje, na yeye akawa anataka ajaribu kuruka kama kunguru anavyoruka. Akafunga maputo, ila kwa sababu ya uzito wake basi alianguka chini, ila dogo hakukata tamaa, akaamua ajaribu njia tofauti tofauti ili aweze kuruka. Akajaribu kurusha pai nayo bado akashindwa kupaa. Vile vile akaamua atengeneze kama kindege akimbie, akifika ajirushe mlimani, ila alishindwa kwa sababu alikuwa ni mzito sana. Ile kuanguka chini, akamwona ndege anakula matunda. Yeye alivutiwa sana, akaamua kuchukua yale matunda na kula, huku akiendelea kutengeneza ndege yake na yeye aweze kupaa kama ndege. Baada ya siku kadhaa, dogo alikuwa amepungua uzito kiasi kwamba alikuwa ni mwembamba sana na akaweza kuruka kama alivyokuwa anatarajia kuweza kuruka.